Songa mbele ni kwamba kesho Kenya inaadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya kuipinga serikali ya Kenya Kwanza yaliyofanyika Juni 25 mwaka 2024. Maandamano yalishuhudia mapigano mabaya na shutuma za matumizi ya nguvu kupita kiasi. Leo kuelekea maadhimisho ya kusikitisha, Rais William Ruto amekutana na viongozi wakuu wa usalama na serikali, akisisitiza dhamira isiyokumba ama isiyoyumba ya serikali yake ya kuunga mkono huduma ya kitaifa ya polisi. Serikali pia imesema iko tayari kukutana na familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ili kutafuta suluhisho. Sharon Momanyi anaarifu.
Katika kuonyesha mshikamano na shukrani, Rais William Ruto aliandaa mkutano wa kiamsha kinywa katika ikulu ya Nairobi leo. Tukio hilo lilikuwa la kuwasherehekea mabingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini Kenya Police FC na Kenya Police Bullets, wote wakiwa washindi wa ubingwa wa mwaka 2025.
Also for the other and the main.
Lakini mkusanyiko huo ulibeba maana pana zaidi, huku taifa likikabiliana na jukumu la jeshi lake la polisi.
I will continue to make sure that every security officer, every person who puts their lives on the line for our nation, so that our families can be safe, so that our properties can be safe, and so that our nation can be safe, I will make sure that this nation stands by them.
Maneno ya Rais Ruto yanajiri wakati muhimu. Kesho tarehe 25 Juni itatimia mwaka mmoja tangu maandamano ya nchi nzima dhidi ya mswada wa fedha wa 2024 yalipogeuka kuwa ghasia. Taarifa za mashirika ya haki zikiripoti kufariki kwa zaidi ya Wakenya 60, makumi wakitekwa nyara na kupotezwa bila arafa. Hivi karibuni tu taifa limeshuhudia kulaaniwa upya kwa mauaji yanayofanywa na polisi, ikiwemo kifo cha mwanablogu Albert Ojwang akiwa mikononi mwa polisi. Mashirika ya haki za binadamu na jumuiya ya kimataifa yamekuwa yakitoa wito wa uwajibikaji na uchunguzi wa uwazi wa matukio haya.
We as ODM stand for peaceful demonstration. And we say that we want the tomorrow's demonstration to be peaceful. That is our stand as ODM.
The national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals, because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos, so that all of us can be able to thrive in this nation.
Serikali pia imesema iko tayari kukutana na familia zilizowapoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ili kutafuta suluhisho.
In the ministry, we are ready to meet the families of those who unfortunately, Your Excellency, suffered as a result, lost their children as a result of these political acts. Your Excellency, it doesn't matter what happened. From a human perspective, we are ready to meet their families, have a conversation with them, and see what else we can do to support them.
Sharon Momanyi, NTV.